Wa min asbabi daya'i shabab, na miongoni mwa sababu zinazopelekea vijana kupotea, asdiqau sui, ni marafiki waovu, ni marafiki wabaya. Fakam min shabin kana taqiyan salihan, ni vijana wangapi ambao walikuwa ni wacha Mungu, walikuwa ni wema, fadaa wa ghariqa, akapotea na kuangamia, fil fasadi la akhlaqi, katika uharibifu ambao kwamba ni wa kitabia zake, bisababi sadiqin sayyiin, ni sababu ya rafiki ambaye aliyekuwa muovu, zayyana lahu almuharramat, rafiki ambaye alimpambia akamuonyesha yale mambo ya haramu kwake ni mazuri, wa aukaahu fil mubiqat, na mwisho akamuingiza kwenye mambo ya kuangamiza kabisa. Chanzo ni rafiki. Leo ukimuona mtu anavuta bangi, ukimuona mtu anakula unga, sio unga wa ugali au wasima, unga huu drugs. Ukimuona mtu leo ni jambazi, ni mwizi, nyuma yake alikuwa na rafiki ambaye mwenye tabia hiyo, akamwambukiza polepole ile tabia mpaka mwisho akajajikuta ametoka kwenye uchamungu na wema, ameingia katika tabia iliyokuwa chafu. Mimi namkumbuka kijana mmoja, simtaji jina lake na muhifadhi, si hapa lakini inshallah. Kijana huyu mashaallah alikuwa kaongoka, alikuwa mwema, khamsu salawat la yakhruju almasjid, hatoki msikitini shekh. Kana taqiyan wa saliha, alikuwa ni mcha Mungu na mwema shekh. Tatizo alilokosea ni pale alipokuwa na marafiki ambao ni waovu, marafiki ambao walikuwa wana sifa ya uvutaji wa bangi. Wakati mmoja wamekaa naye wakiwa wanapiga ile bangi, wakamwambia, oya mshikaji, piga pafu hapa, kwa lugha zile za kihuni, Usije ukasema nimejua wapi, umbea wa utafuta. Mshikaji, piga pafu kidogo hapa. Ah bwana, hapana bwana, hiyo mimi siwezi bwana. Ayo we kiume, we nani, mbona ueleweki wewe? Piga pafu, wanaume wanavuta hii, wacha wale wa kupiga sigara, hii ndio sigara kubwa. Hebu piga, utaiona dunia yote ni yako. Jamaa akashawishiwa, akashawishiwa, Mwisho akaona, hebu nipeni basi nipige pafu. Akapiga kwanza. Kamba huo ndo wanaume, ukianza ni hivyo hivyo. Hebu piga ya pili basi. Jamaa akapiga. Jamaa una mbili mbili. Oya, vipi? Tuko wangapi hapa? Ambia tuko poa tu, tuko sawa tu. Wewe endelea. Jamaa akapiga tatu. Akija akipiga namna hii moshi wa tatu, alijikuta kafrizi ameenda pa mpaka chini. Usiku wa saa 4 hapo. Vijana wakamuacha pale pale akiwa amelala. Hao wakaenda zao. Jamaa akapiga usingizi kakorota kutokamana na nini? Stimu ya bangi. Akija akiamka saa 6 saa 7, hakuna hata mtu pale. Hakuna mtu. Mbona niko peke yangu? Jamaa mbio nyumbani. Kesho, jamaa vipi bwana? Mbona mmenifanyia kitu cha ajabu bwana? Alikuwa tunakutaka utoke ule uoga kidogo. Vipi leo? Akaingizwa tena mpaka mwisho akawa naye mvuta bangi. Sasa hata ukamuona mzinifu leo, rafiki yake ni nani? Mzinifu. Hauwezi wewe kuwa na rafiki ambaye kwamba ni mzinifu alafu wewe uwe mwema hata siku moja. Sheikh ana uwezo wa kukufanyia lolote tu. Mimi nilishuhudia kijana, na wapeni mifano hai, kijana ambaye kwamba mashallah mcha Mungu Sheikh, amesimama na kijana ambaye sio mcha Mungu. Sasa ikiwa wamesimama pale watia story, watia story, kukapita dem, kama mnavyosema dem, sio? Akapita pale.
Jamaa akajua wazi huyu ni mcha Mungu, mcha Mungu, ye na mademu ni mbali mbali, hawaelewani. Alichokifanya yule kijana alipiga nini? Demu akageuka, shekhe. Kugeuka pale akamwambia, kakaangu anakuita hapa. Mimi nimemwita saa ngapi? Usinichomekee bana. Zungumza na wewe mtoto wa watu bana. Unaona mambo yanavyoanza shekhe. Mtu anakuwa mcha Mungu, lakini rafiki aliyekuwa naye ndiyo chanzo na sababu ya kumbadilisha kutoka kwenye ucha Mungu kwenda katika tabia ambazo ni chafu. Wa kam min shabin kana dha istiqamati, vijana wangapi walikuwa na msimamo wa dini, wa salahin, na walikuwa ni watu wema. Falamma sahiba quranaa sui, pindi walipofanya urafiki na marafiki ambao ni waovu, talawatha aqluhu bishubahat, akili yake ikabadilishwa kwa tuhuma na mambo machafu mbalimbali. Wal afkari sayyi'a, na akabadilishwa kwa kupitia fikra ambazo ni chafu. Wa asbaha sakhirun min dinihi, kilichompata akaanza kuidharau dini yake. Wakad hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama min athari almusahabati faqala, hakika ametoa onyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokamana na athari ya yule rafiki yako unayekuwa naye. Faqala, akasema Mtume, arrajulu ala dini khalilihi, mtu anaenda na tabia ya yule rafiki yake. Ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu yoyote huwa anaathirika na zile tabia za yule aliyekuwa naye. Falyanzur ahadukum man yukhalilu, na angalie mmoja wenu anapotaka kufanya urafiki ni nani ambaye ni rafiki aweze kumchagua. Ndio maana watu wenye hikima wanasema, qul li man tusahibu aqulu laka man anta, niambie unafanya urafiki na nani, kisha mimi nitakwambia we ni nani. Yule mtoto wako nyumbani, ukitaka kujua tabia zake na mwenendo wake usipate shida ukakaa naye kumnusanusa midomo, nasikia siku hizi umeanza kuvuta sigara, nasikia siku hizi unaanza kula muhoka. Tafuta rafiki ya kijana wako ni nani, ndiyo utajua mtoto wako ana tabia za aina gani. Na leo wazazi ni pua kabisa katika hili, hana habari kabisa na mtoto wake, hajui rafiki yake ni nani, hajui mtoto wake akitoka nyumbani anatembea wapi, hajui yupo na nani wakati huo. Yeye mtoto wake akirudi basi ameridhika, alhamdulillah, karudi salama, hajakatwa mkono wala sikio. Kwa hiyo yule rafiki tabia zake zinaendana na rafiki aliyekuwa naye. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2378. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3545. Ayuha shabab, enyi vijana, as-sadaqatu muathiratun, urafiki unaathiri. Yule rafiki uliokuwa naye huwa anakuaffect wewe, yani unakuwa affected kwa kupitia tabia zake alizokuwa nazo. Hiyo ni lazima. Akiwa ni mwema lazima atakuathiri na wema aliyokuwa nao. Akiwa ni muovu atakuathiri na tabia za uovu alizokuwa nazo. Faliyataamali almar'u akhlaqa sahibihi, basi na azingatie yule mtu tabia za rafiki aliyekuwa naye. Fanya upelelezi wa tabia za rafiki yako uliyokuwa naye. Qala Abu Tamami fi makarimi al-akhlaq, amesema Abu Tamam kuhusiana na tabia njema, idha jaraita fi khuluqin dania, pindi unapofanya urafiki na rafiki mwenye tabia chafu na mbovu, fa anta waman tujarihi sawaun, wewe na yule unayefanya naye urafiki ni sawa. Ukifanya urafiki na mtu muovu, wewe na rafiki yako tabia zenu zitakuwa hizo, zitakuwa moja. Ni vijana wangapi leo wameuawa? Walikuwa wema, Lakini chanzo marafiki zao walikuwa ni waovu. Yawezekana ikawa atembea na rafiki yako, wewe ni mwema, amekwambia nipeleke hapa ndugu yangu, Madha amenituma kidogo nikamnunulie kitu hapa supermarket. Ah, sawa bwana. Kumbe yule kijana uliokuwa naye ni kibaka wa kuiba vipochi vya watu, anaiba vibegi vya watu, wewe hujui, maskini ya Mungu. Uko naye, waenda naye, mara kapita mama wa watu pale, kabeba kijikoba, akapiga mahesabu, kwenye huu mkoba huu lazima kuna nini? Kuna kitu cha thamani. Jamaa kwap kapita na mkoba, wewe umezubaa, hujui kuendelea nini, kwa sababu hujui. Kuja ukifanya hivi vipi, huyu ni mmoja wao, huyu ni mwenzake, tia tairi, tia tairi, wavishwa nini? Zingatia rafiki yako uliyekuwa naye ni nani.